Kumekuwa na utabiri lakini pia kumekuwa na zile damage za mawazo ya watu kuamini kwamba baada ya aliyekuwa makamu mwenyekiti Abdulrahman Kinana kuweza kujiuzulu kwa kupitia nafasi yake ya makamu mwenyekiti kwenye chama cha CCM, huenda kukawa na nafasi ama njia, yani a way to come to chama cha Chadema. Yani kumekuwa na baadhi ya fikra nyingi sana ambazo hata mwenyewe nimejaribu kuziona na umekuwa ni kama utabiri feki kwa Kinana kuja kwenye chama cha Chadema, lakini tunajua kwamba mapenzi ya Kinana yapo kwa asilimia kubwa sana kwenye chama cha CCM na haiwezi kuwa ni rahisi sana na haiwezi kuwa rahisi hivyo tu kwa Kinana kutoka kwenye chama cha Maendeleo, chama ambacho kina upinzani mkubwa sana na chama ambacho kimekuwa na convincing power kubwa sana katika imani yake na kuelekea katika chama ambacho yeye mwenyewe pia miongoni mwa nafasi na muda mwingi sana alikuwa akikiongelea kabisa kwamba ni chama ambacho kimekuwa bado still hakina ile convincing power ya kuweza kufanya maendeleo katika taifa letu la Tanzania. Lakini kiutabiri na kimawazo na kimaoni, baada ya makamu mwenyekiti Kinana kuweza kujiuzuru, basi watu wanaamini kwamba ni lazima tu atakuja katika chama Chadema kwa sababu kuna maandalizi ya uchaguzi kwa mwaka 2025. Lakini mimi nakufahamisha na ninakupa uhakika 100%, yani iko hivyo, hawezi kwenda kwenye chama Chadema. Na kama unabisha, basi cha msingi ni kuendelea kuombea tu, tuwe na pumzi na afya, lakini itafika muda na itafika time utaniambia tu kwamba ulisema. Cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media and this is how we do. Usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.